Jamani, Last Card series inaweza isha kwenye next episode kutokana na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kitendo cha Kisai kumeza sumu tumboni ili baadaye aje kuipata kupitia haja, siyo njia ya kukwepa kiama, bali kwa kuwa hajui kuwa walikunywa juisi tamu yenye amira ndani yake, hivyo choo kitamtambua na baadaye KP atakapofichua ukweli juu ya maovu ya Kisai na kudai sumu hana, endapo atafanyiwa searching, basi KP na Sheishei wanaweza tambua kuwa huenda kameza sumu hiyo. Kwa hiyo kama watambana wakague haja chini ya uangalizi mkali, huku akisindikizwa na ushahidi wa barua ambayo imezaa tuhuma kwake. Je, baada ya ukweli kujulikana kuhusu Kisai kuhusika na matukio yote, movie itakuwa haijaisha? Anyway, tulia nikupe vitu maridhawa vyenye ubora wa hali ya juu sana. Hiyo ni first prediction review yetu, na second prediction review yetu inahusu yapi yatajiri chumbani kwa Zebu. Kuna mambo mawili, either Zebu kutomwelewa KP na kumkamatisha kwa Kisai na baba yake, na njia hiyo huenda ikawa msaada wa KP kufichua maovu ambayo anayo, kwa maana ya kwamba kufichua maovu ya Kisai ambayo anahusika nayo, au kama wataketi kitako na kufanya mazungumzo yatakayoweka sawa plani zao, basi itakuwa rahisi sana kumnasa Kisai kutokana na situation ilivyo. Ila kama KP ataamua kuingia au kuzama kwenye kumbukumbu za Huba kwa Zebu, nadhani mambo yanaweza kama vile yasiwe sawa na mission ikafail. So far prediction review yetu ya tatu, KP yupo hatiani kukamatwa na Mr. Boss na kutiwa nguvuni endapo watashindwa kutumia karata zao vizuri, kwa maana kama Kisai ataamua kutumia ushahidi wa barua kwa kusema kuwa niliandika ili kumtega KP aje tumnase, basi KP atakuwa hana ujanja zaidi ya kujikuta yupo matatizoni. Well, karibu nikupe best prediction review kutoka hapa Kibox Media, and within this video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiria ya mambo ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya series hii ya Last Card, na pia sitaishia hapo tu, bali nitakufahamisha kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nayo lazima nitayaweka bayana hapa Kibox Media. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya KP wa Aquino Mjini YouTube ili uelewe nini ambacho kinazungumzwa hapa kwenye review yetu. Hii itakuwa na msaada sana kwako ambaye ni mgeni, huwezi kuelewa kile ambacho kinaendelea, basi ukifanya hivyo kama jinsi ambavyo nimekuelekeza utakuwa mwepesi kujua Kibox Media panafanyika kitu gani. Ila kwa wale ambao tupo nao sambamba kama kawaida, muda ni mali, hakuna kuona ngedere wanacheza kuchikuchi. Naitwa Timothy Fimbo, sasa twende kazi. Prediction review yetu ya nne, kama KP akawa kwenye wakati mgumu, basi mbinu pekee ambayo huenda Zebu akaitumia ni kusema kuwa yeye Zebu na KP ndio wanahusika na matukio yote ya mauaji ili kumkomboa KP. Na hii itakuwa ni moja ya suluhisho kwa upande wa baba asiwe na nguvu kubwa na apoteze mwelekeo na kujikuta kijasho chembamba kinamvuja na pressure inaanza kumpanda, japo prediction hii inaweza kuwa na major impact ama effect au prediction isiyokuwa na nguvu sana, tunasema yes. Perfect episode. Nimependa ambavyo Miss Sheishei amepanga mbinu zake vyema pamoja na baba na Uncle KP, maana ni plani moja matata ambazo Sheishei akizipanga huwa hazifeli hata mara moja. And this time mambo yapo good. Nasubiri kuona muumbuko wa Kisai kutokana na tuhuma zake zinazomkabili. So far nimependa zaidi ubunifu ambao baba na Uncle KP wameutumia kutumia baruti ambazo huenda zimesababisha machafuko makubwa au mchafuko mkubwa wa hali ya hewa. Kilichobaki ni kusubiri matokeo tujue ipi mbivu na ipi mbichi. Vile vile nazidi kumpongeza Nora ambaye anazidi kuvaa ujasiri mkubwa japo kwa kuhofia, ila anafanya mambo mema sana.
Na hakika kila kitu kitakuwa sawa over next episode. Keep moving Nora, unakuja kisasa zaidi. Lakini pia nimependa uamuzi wa KP aliyouchukua baada ya kuona ni vyema aendelee kuipambania nafasi yake ambayo kwa sasa hana budi kumpepelea Zebu, ila tatizo wamekutana chumbani. Kama unavyojua chumbani hutokea nini? Hehe, ila mimi bwana sijui. Sofa sijapenda tabia ya Kisai kujifanya kondoo kumbe ni chui muwinda pisi ya Dibozi, huku akiwa na taji ya ujambazi. Ukiona matukio mengi ambayo ameyafanya ya mauaji unapata picha kubwa sana. In fact mwisho wako utakuja kujuta sana Kisai, hakika hutaamini haya ambayo umeyafanya. Finally nisibonge sana, utamu ukanoga ukaanza kutamani ambavyo havipo, na kuomba unijuze chochote kupitia eneo la comments. Mie nitakuwa hapa karibu nawe niweze kukujibu au kulike comment yako ambayo utakuwa umeandika. Cha msingi ambacho unatakiwa kuzingatia ni kuhakikisha unatumia vyema lugha fasaha ya Kiswahili, maana kuna comments huwa hazidumu kwa kuwa huwa zinakuwa na lugha tata sana. By saying so, see you until the next time. Nitakapokuja hapa kuwajuza ni yapi ambayo yanajiri ama kuendelea kwenye hii series ya Last Card, kwa sababu soon as possible series inakwenda kuisha na tayari tunakuja kuona penzi kati ya Zebu pamoja na Kipili na Mea, huku Nora pamoja na Miss Sheishe wakifurahia ushindi wao, bila kusahau baba na anko wa KP. Mambo yatakuwa ni poa kuliko muda huo. Dibozi hataamini kwamba yule ambaye alimthamini na kuona ni mtu wa maana ndiye ambaye alikuwa kisuka mipango yote ya kuhakikisha kwamba mambo yanaharibika. Eneo la comments lipo wazi, ni muda wako sasa. Tiririka hapo tujue ni yapi ambayo umeyapenda kupitia prediction yetu ya leo ama review, na yale ambayo pia hujayapenda. Nijuze mimi nita comment kitu chochote ambacho kitahusiana na message yako ama ujumbe wenye nia ya kuweza kuuliza. Kunani huko Kibox Media? Mimi naitwa Timothy, kama kawaida, mzee wa kukupatia mambo besti. Bye.